Kutoka 600,000 kufikia milioni 15, sote tunafahamu hiyo ni safari ndefu sana. Kwa hiyo tuwapigie makofi Tijendaje Group. Ndugu zangu, ni makundi mengi ambayo nimewahi kuonana nayo, na viongozi kama hivi tunavyojaribu kushirikiana pamoja na makundi haya ni kuonesha kwamba hata sisi wengine ambao hatuko kwenye makundi haya tunaweza kujiunga kwenye vikundi na tukafanya vizuri. Kama wenzetu waliweza kuanza na shilingi 600,000 na sasa wanazungumzia milioni 15. Maana yake tunavyosema tunataka kwenda kwenye uchumi wa kati, hawa wameanza kuchukua hatua na hilo ni jambo jema sana. Mimi nimefurahi kwamba wao walishaanzia mahali na sasa wanasonga mbele, wanahitaji tu kutiwa moyo, na hapa wameniomba kuwa mlezi wa kikundi kama hiki. Jamani, sina kuwa ni sifa sana hapa. Siku akija kutaja milioni 100 basi na wewe unaponea hapo hapo. Na sasa jamani, na mimi nimo kwenye kikundi hiki, lakini kama kikundi kinasuasua inakuwa kidogo ni changamoto. Kwa hiyo niwashukuru sana wana Tijendaje kwa heshima hii mlionipa ya kuniomba niwe mlezi, maana nafahamu viongozi tuko wengi bwana, si ndio jamani? Viongozi tuko wengi, mngeweza kumwambia yeyote, lakini kwa kuwa mmenichagua mimi, na mimi nashukuru sana kwa heshima hiyo, na nianze kujibu hilo, maana hilo ni rahisi zaidi. Hilo nimelikubali na mimi nashukuru sana kwa heshima hiyo. Lakini pia nichukue fursa hii kuwapongeza sana wanachama wa kikundi hiki kwa mchango wenu kwenye shule ya Ivumwe. Sisi leo kama Tulia Trust tunatoa huo mchango wa mifuko 100, lakini ninyi mmeonyesha hapa njia kwamba mmechangia misumari, lakini pia mmechangia mabati. Mimi ninawapongeza sana, na ningeomba wana Mwakibete wenzangu tuwapigie makofi kikundi hiki, kwa sababu si tu kinajishughulisha na shughuli za kujiletea wao maendeleo, lakini pia wanafanya hivyo kwa maendeleo ya jamii. Na hapa wametueleza wazi kwamba wanashughulika na shule hii. Maana yake kikundi hiki kikiweza kusonga mbele zaidi, watatoa msaada mkubwa zaidi, na shule hii pengine changamoto hizi wanazozisema leo hazitakuwepo tena ikiwa kikundi chetu hiki cha Tijendaje kitafanya vizuri zaidi. Kwa hiyo niwaombe tuwaunge mkono vijana wetu, ndugu zetu wanapojiunga kwenye makundi na kufanya vizuri. Kwa hiyo ninawapongeza sana kwa hii huduma mnayoitoa. Lakini si hilo tu, lingine mmeeleza kuhusu kuwashonea nguo za shule watoto ambao ni yatima kwenye hii shule ya msingi. Ni jambo jema sana na ni huduma njema sana. Kwa hiyo ninawashukuru sana wana Tijendaje kwa hiyo huduma mnayoitoa kwenye jamii, kwa sababu hawa watoto wanafarijika kwamba ninyi kama wazazi wao, maadamu wazazi wao wametangulia mbele za haki, lakini ninyi mnaweza kuwasaidia ili wasijisikie vibaya. Kwa hiyo ninawapongeza sana mwenyekiti, katibu wako, mweka hazina na wanakikundi wote. Ninawapongeza sana kwa kufikia hili jambo la kuona kwamba mna haja ya kuhudumia jamii na kuwakumbuka watoto yatima, ambayo ni ibada njema kabisa katika vitabu vyetu vya dini. Lakini katika hii risala mmezungumza malengo yenu. Kwa sasa mmesema kwamba mna wale wanaokopa wanalipa 5%, lakini mnataraji mtaji ukikua mtaweza kulipa, mtawafanya wale wakopaji walipe 2%. Hilo ni jambo jema, maana yake hata sisi ambao kipato chetu ni cha chini tutaweza kuja kukopa kwenye hicho kikundi chenu, kwa sababu mtakuwa mnatoa mkopo kwa riba nafuu, kwa riba ndogo. Kwa hiyo mtakuwa mkituwezesha sisi kama wanajamii hapa Mwakibete, lakini hata kutoka maeneo mengine. Kwa hiyo hili ni wazo zuri, na mimi niseme ninawaunga mkono kabisa kwenye kushusha hiyo gharama ya mikopo, na mimi kama mlezi niseme napigilia mstari hapa. Ni jambo jema kabisa. Ndugu zangu, pamoja na hayo imetajwa hapa changamoto, na nashukuru kwamba changamoto imetajwa moja tu, japokuwa ni changamoto nzito, lakini changamoto imetajwa moja tu, kwamba imetajwa kwamba changamoto ni mtaji kuwa mdogo. Lakini la pili, kwenye maombi yenu mlioleta, mmeeleza hapa kwamba mnataka Kuanza kuuza mbolea kwa bei nafuu, na ili muweze kufikia hapo mmeomba fedha ili muweze kufanya hiyo kazi. Lakini pamoja na hayo mnayo mipango yenu ya baadaye ambayo mtaendelea nayo, na mimi naamini tutaendelea kufanya kazi pamoja, kwa sababu nimeahidi kuwa mlezi wa kikundi hiki, ama nimekubali maombi ya kuwa mlezi wa kikundi hiki. Ndugu zangu, kwa hiyo ndugu zangu wana Tujendaje, karibuni sana Tulia Trust. Lakini pia mimi hapo kwa siku ya leo, kwa sababu nimepewa hiyo heshima ya kuwa mlezi, nitachangia katika hicho kiasi ambacho niko tayari kukitaja, lakini niwakaribishe kwa ajili ya kuongeza mitaji ili tuweze kuwafikia wanachama wengi zaidi. Kwa hiyo ndugu zangu wana Tujendaje, kwa siku ya leo sisi katika haya maombi mlioyaleta, sisi tutachangia shilingi milioni 2. Kwa hiyo tutachangia hizo shilingi milioni 2 kwa ajili ya kutunisha mfuko.
Nikushukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa kuja kutuona sisi wanashewa, wana Mwakibete, wanatujendaje kwa ujumla wetu, tunakushukuru sana. Tunathamini sana uwepo wako wewe hapa, kwani umekuwa ni mtu ambaye yani ukiitwa tu mahali unakuja, pamoja na majukumu yako mengi hujalishi, lakini unajipokonya unakuja. Kwa kweli tunamwomba Mungu akujalie afya njema, uendelee kututumikia sisi wanajiji la Mbeya, uendelee kuitumikia Tanzania hii, na tunakuombea kwa Mwenyezi Mungu hapo ulipo. Mimi natamani siku moja waseme rais wa kwanza mwanamke Afrika